Yako siku ya leo.
Amen.
Ukisema amina inakuwa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndoto ambazo nimekuwa nikizungumza kwenye redio ni ndoto za kawaida ambazo watu wengi huwa wanaziota. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa unaota unakimbizwa, mara unapaa, mara unapigana na mambo mengine kama hayo. Hizo ni ndoto ambazo zinahusiana na shughuli zako za kila siku.
Amena.
Hazina jingine zaidi ya kuambia tu amka uombe, labda kuna vita mbele yako, labda kuna mipango mibaya mbele yako ambayo adui ameiandaa.
Amen.
Lakini ndoto hizo huja na kupita, kukupa tu alert. Na mara nyingi ndoto ni taarifa ya mambo ambayo yamekwisha tokea kwenye ulimwengu wa roho wakati ukiwa macho. Watu wengi wanakuwa na shughuli nyingi. Mhubiri mlango wa 3 kama sikosei mstari wa 5 anasema ndoto nyingi huja kutokana na shughuli nyingi za mchana. Maana yake wakati wa shughuli nyingi za mchana ndiko Mungu huzungumza na watu, ila hawawezi kumsikiliza kwa sababu roho zao hazina utulivu. Umeelewa?
Yes.
Roho zao hazina utulivu.
Yes.
Unakuta mwili unahangaika, nafsi na mambo mengi, roho yako haina utulivu, imezidiwa na shughuli nyingi na mawazo mengi ambayo unakutana nayo kila siku. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa unapoenda kulala, roho ya mwanadamu hailali. Mwili ndio unalala, nafsi inapumzika.
Yes.
Ndo record ya matukio ya kiroho yaliyoendelea kwa siku nzima kwenye maisha yako inakuja. Taarifa mbalimbali zinaanza kuambia leo ulilogwa, kuna mtu alikulisha nyama.
Yes.
Zile nyama unaoto unakula usiku, huku zila usiku. Ulikula ukiwa umekaa na watu.
Amina.
Usiku watu wamelala.
Yes.
Inakuwaje unajiona umekaa na watu uko makaburini? So that means adui ana uwezo wa kufanya jambo kwenye maisha yako wakati hauko makini kwenye mambo ya kiroho.
Amen.
Si kama naeleweka?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anakupa taarifa ya kwamba kuna mambo yalikuwa yanaendelea. Inuka uombe. Kataa ajali.
Yes.
Kataa kikao kilichokaa cha kichawi.
Amen.
Kuna watu wamekuchawia. Kuna watu wanapanga mambo fulani kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Unapoamka na kuomba, usipopuuza lile jambo halitatokea. Lile jambo litakomeshwa.
Amen. Amen.
Kama niko na watu sema amina.
Amen.
Haleluya. Kwa zile ilikuwa ni ndoto za kawaida za kila siku ambazo ni taarifa tunapewa katika ulimwengu wa roho.
Amen. Yes.
Kwa nini katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu maisha ya mtu hayako mwilini, yanaanzia rohoni. Wangapi wanaamini hilo?
Amen.
Wangapi wanaamini maisha yako yanaanzia rohoni?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo siwezi kuongea kila kitu, nitagusa tu baadhi ya vitu. Kitu ambacho nataka nikufundishe, itambue ndoto iliyobeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Amina.
Hiyo ndio ndoto nzuri na kubwa kuliko zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moja ya kitu ambacho shetani hapendi na hataki kitokee kwenye maisha yako ni ndoto ile iliyobeba kusudi la Mungu au hatima yako lisitokee. Manake kila mtu aliyezaliwa, aliyeko hapa duniani, kuna kazi ambayo Mungu amempa aifanye.
Amina.
Kuna kusudi unatakiwa kulitimiza. Ndio jirani yako mwambie, wewe una kusudi umepewa kulitimiza hapa duniani.
Wewe una kusudi, umepewa kutimiza hapa duniani.
Kwa shetani hawezi hangaika na mambo mengine, atadili na kile ambacho ndivyo unapaswa kuwa kisiwe.
Amen.
Sasa watu wengi wanaishi duniani, lakini sio wote wanaishi kwenye mpango na kusudi la Mungu hapa duniani.
Yes.
Mnanielewa ninachoongea?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua inawezekana wewe ni mkulima, lakini hukuzaliwa kuwa mkulima.
Yes.
Inawezekana wewe ni daktari, lakini hukuzaliwa kuwa daktari.
Yes.
Jambo lolote unalolifanya, mark my words, jambo lolote unalolifanya duniani ambalo silo uliloitiwa, hilo jambo liko kukupotezea muda.
Amen.
Jambo lolote, hata kama unalipenda, hata kama linakupa kula na kunywa, linasomesha watoto, Lakini kama silo ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yako, hilo jambo liko kwa ajili ya jambo la kwanza, kukupotezea muda. Jambo la pili, kukutoa kwenye mafanikio na baraka zako. Sababu mtu yeyote ambaye anafanya kusudi lilomleta duniani, huko ndiko anakoona baraka. Kusudi la mtu limebeba kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanaomba na kuna watu wanajiombea.
Yes.
Ni aina mbili za watu. Kwenye vituo vingi vya maombi watu huja kuomba, ila hakuna mtu hata mmoja huwa anakumbuka kuombea kilichomleta duniani.
Amina.
Kuomba ni hatua ya kwanza, kufanya kusudi lilokuleta duniani ni hatua ya pili. Kwa nini leo tuko hivi tulivyo? Kwa sababu wengi kwa namna moja ama nyingine wamejikuta wakipingana na makusudi ya Mungu kwenye maisha yao, kwa sababu hata likifunuliwa kwako, na naamini liliwahi kufunuliwa kwako, huwa unashindana nalo, unaona kama vile linakutweza utu wako. Si kama watu wananielewa?
Amen.
Ngoja nikupe kisa. Waamuzi mlango wa 6, tunaona Gideon. Gideon alizaliwa kwenye familia ya baba na mama kama wewe.
Amen.
Na wakati ule alipozaliwa kulikuwa kuna janga kwenye taifa la Israeli.
Yes.
Janga lenyewe ilikuwa ni vita ambayo Waashuru walikuja wakavamia Israeli na wakaifanya Israeli iishi kwenye utumwa kwenye nchi yao. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inaeleza vizuri, walipolima Waashuru walichukua.
Amina.
Walipopanda mizabibu, ilipokaribia kuiva hawakuila, kuna watu wengine wakaila.
Yes. Ndiyo. Yes.
Kwa Israeli wakajikuta wanaishi kwenye njaa na ukata na utumwa usiokuwa wa kawaida.
Amen.
Angalia, Gideon alipozaliwa alikuta babake ni mkulima wa ngano.
Amen.
Kama wewe ulivyozaliwa ukakuta babako ni fundi seremala, au ni mtu wa electronics, au ni mtu labda wa ujenzi.
Yes. Yes. Yes.
Kama ulivyozaliwa ukakuta mamako ni mfanyabiashara, lakini haimaanisha kwamba wewe utafanya kile babako alifanya.
Yes. Yes.
Kuna kusudi liko ndani yako. Na leo ni lazima litimie katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lazima tulifunue katika jina la Yesu.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Wangapi wananielewa? So Gideon anakuta baba ni mkulima, lakini wakati huo Waashuru walikuwa wanavamia, wanachukua ngano, chochote kizuri wanachukua.
Amina. Yes. Yes.
Kikafanya watu wa Israeli wachimbe mahandaki kujificha mbele ya Waashuru, kujificha mbele ya wa Midiani, sorry, wa Midiani.
Amina. Amina. Amen.
Kwa Biblia inasema wakati ule Gideon akawa anapepeta ngano kwenye nini? Kwenye pango. Gideon ukimuuliza nini kimekuleta duniani, hatima yako ni nini? Atakwambia mimi ni mkulima. Ukimfuata saa ile anakuambia ninalima ili nikauze.
Amina.
Kile ambacho nimemkuta baba anafanya nimekipenda. Watu wengine wengi sana huwa wanapenda kufanya vile ambavyo wazazi wao wamefanya.
Yes. Kweli.
Unakuta baba na kampuni anakuridhisha. So watu wengine, Biblia inasema urithi unatoka kwa baba kwenda kwa mwana, si ndio?
Amina, amina.
Urithi unatoka, mbona mnatikisa tu hivi? Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wengi wanafanya ambayo sio maisha yao, sio kusudi lao.
Yes.
Kampuni ilistawi kwenye mikono ya baba, lakini ilipokuja kwenye mikono ya mtoto ikafa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kusudi tofauti.
Yes.
Unajua ulizaliwa ndio, lakini unabidi umshukuru Mungu, ambaye Mungu asante kwa sababu mzee Malisa na mama Kafui walinizaa. Umenielewa?
Amen.
Lakini siku ambao walijua mimi mtoto wao nimeitwa na Bwana, walihuzunika kwa sababu walinisomesha.
Yes. Yes.
Na nilikata shauri nikiwa chuo kabisa, nikasema kuanzia leo nitafuata mkondo wangu.
Yes.
Sio kama unanielewa?
Yes.
Baba na mama anasema inakuwaje wakati huo nafanya kazi kwenye kampuni?
Amen.
Mungu anasema na mimi nikiwa kwenye kampuni mchana saa 9 nimekuita unitumikie, na utakuwa madhabahuni maisha yako yote.
Amen. Amen.
Mimi nikatoka nasema labda hapa kuna kitu kimezungumza na mimi, ngoja niende kule ambako hamna watu. Sauti ikarudia tena, nimekuita Emmanuel, utanitumikia maisha yako yote. Sio kama unanielewa.
Amen. Power.
Sasa Mungu akikuita, hiyo ni hatua ya kwanza.
Yes.
Ukiitwa unaitika.
Amen.
Ukishaitika unapelekwa kwenye chuo cha Bwana. Kwenye chuo cha Bwana unapikwa.
Amen. Amen.
Ukipikwa unatumwa. Si kama unanielewa.
Amen. Power.
Kuna watu leo mmepitia madarasa mengi.
Power. Amen.
Bwana yuko tayari kuwatuma katika wito mkuu, na mtabadilisha familia zenu, mtabadilisha maisha yenu, na kila atakayewaona watasema hakika Bwana ameikumbuka familia ya mtu fulani.
Oh yes. Glory. Glory to God. Glory to God.
Somebody say amen.
Amen. Amen.
Wangapi wananielewa? So Gideon anapepeta ngano.
Amina. Mm.
Gideon anapepeta ngano.
Yes.
Umenielewa?
Amina.
Niangalie mimi.
Mm.
Gideon anapokuwa anapepeta ngano, mawazo yake yote anajua kabisa hiki ndicho nimeizaliwa kukifanya, hiki ndicho ambacho Bwana amenipa kukifanya.
Amina. Amina.
Lakini cha ajabu, pamoja kwamba kazi anaipenda, lakini haifanyii hadharani, anaifanyia kwenye mapango.
Amen.
Si kama watu wananielewa?
Oh, glory, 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 glory.
Niangalie mimi, usipoteze point.
Amen.
Gideon alikuwa anafanyia kwenye mapango.
Amina.
Unanielewa?
Yes.
Kwenye nini?
Kwenye mapango.
Kwenye nini?
Kwenye mapango.
Angalia, anajua kabisa hiki kitu ninachokifanya pamoja na uzuri wake wote, lakini kuna Wamidiani watakuja kuchukua muda wowote ule.
Yes. Amina.
Umenielewa?
Yes.
Sema ghafla.
Ghafla.
Ghafla malaika wa Bwana anamtokea anasema, umebarikiwa e shujaa.
Amen.
Gideon anashtuka.
Yes.
Shujaa?
Ndio.
Mimi ni shujaa?
Ndio.
How comes? Hili neno ni la namna gani?
Yes.
Ushujaa na kati tunatawaliwa, tunanyang'anywa vitu.
Mm. Ndio.
Kwanza mimi ni mdogo kwenye familia ya baba yangu.
Yes.
Sisi ni kabila la mwisho, tena nyumba ya mwisho kabisa.
Yes. Ndio.
Hakuna ukuu, hakuna anayetujua, hakuna anayetuthamini.
Mm. Yes. Yes.
Inawezekanaje jambo jema likatokea Galilaya?
Amen.
Si kama watu wananielewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Gideon anauliza maswali.
Mm.
Kuna watu nataka niwaambieni leo, siku ukijua kwamba Mungu amekuitia nini, unaweza ukazimia.
Amen.
Naongea na mtu hapa?
Amina.
Siku ukijua kusudi lako, unaweza ukazimia. Leo hii vijana wengi wanalaumu wazazi wao kwa kutokusomesha.
Yes. Ndio.
Kama baba angenifanyia hivi nisingekuwa hivi.
Yes.
Kama ingekuwa hivi nisingekuwa hivi.
Yes.
Kama mjomba, kama shangazi, kama wifi. Kama ima angefanyaga hivi ningekuwa hivi.
Yes.
Ngoja niwaambieni kitu. Kusudi la Mungu likianza kufanya kazi kwenye maisha yako, hutahitaji msaada wa mtu.
Amina.
Kwa nini? Kusudi huwa linaleta watu wanaohitajika kutimiza kile cha Mungu kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Penda wanapenda au hawapendi, ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sio kama naongea na mtu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Gideon anasikia habari kutoka kwa malaika wa Bwana, akaanza kunung'unika, akaeleza situation iliyopo.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua najaribu kukuleta kwenye kitu fulani kizuri kitakachokusaidia.
Amina. Yes.
Nataka nikuulize swali. Leo hii Yesu akitokea hapa sasa hivi, kila mtu ombi lako la kwanza litakuwa lipi? Tuambiane tu kweli. Nataka niende kwenye msingi. Tutaomba sana. Haujaomba, tutaomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaomba. Yesu akitokea hapa sasa hivi, ombi lako la kwanza litakuwa lipi?
Mm.
Je, utamweleza jinsi unavyopitia shida, jinsi ulivyoachwa, jinsi ambavyo hauoleki na hauoi, jinsi ambavyo hamjajenga?
Hapana. Hapana. Hapana.
Ngoja nikueleze kwa kitabu cha Danieli mlango wa 9 na wa 10. Wakati Danieli anaomba, malaika wa Bwana akatumwa akiwa pale pembeni ya mto. Biblia inasema Danieli alipomuona yule malaika alienda chini kifurifuri.
Amina.
Ngoja niwaambieni kitu.
Hakuna kitu kinachobadilisha maisha ya mtu kama ukikutana makutano ya kiungu.
Yes.
Siku Yesu akikutembelea, inawezekana ni sasa.
Amina.
Siku Yesu akikutembelea, maisha yako lazima yabadilike 100%.
Amen. Amen.
Kuna watu wanamwamini Mungu, ndio wanaamini Yesu yupo, ila sio wote wanamtii Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Wengine hawana mahusiano na Kristo, ni Wakristo lakini hawana mahusiano na Yesu.
Ndio. Ndio.
Leo nimekuja kukwambia kuna mtenda miujiza, kuna Yesu aliye hai, aliyekuumba, mwenye kusudi lako.
Amen. Amen. Oh, power, power, power of God.
Haijalishi wamekutenga, haijalishi hawakupendi, haijalishi hawakutambui, lakini hata sasa inawezekana kuinuka tena katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen. Glory to God. Glory to God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unaota ndoto nyingi. Je, hayo ndio maisha yako? Hapana. Ndoto iliyobeba kusudi ya Mungu ikoje? Tuingie hapo. Taongea dakika 2. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 13 mstari wa 11, Yesu anasema, akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Mmejaliwa. Hebu sema kujaliwa.
Kujaliwa.
Amjibu, sema kujaliwa.
Kujaliwa.
Yesu anawaambia wanafunzi, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Yes. Amen.
Hakusema ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Yes.
Hakusema kwamba mlipaswa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, ila kuzijua siri za ufalme wa Mungu inawezekana umeokoka na usijui, kwa sababu tunajaliwa.
Yes.
Mwambie mwenzio unajaliwa.
Unajaliwa.
Sema unajaliwa.
Unajaliwa.
Sema unajaliwa. So kuna watu wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Unajaliwa. Amen.
Now, unawezaje kuzijua siri za ufalme wa Mungu? Hakuna mtu ambaye anaweza kuzijua siri za Mungu kama sio mcha Bwana.
Yes.
Biblia zinasema siri za Mungu ziko kwa wale wanaomcha.
Yes.
Kumcha Bwana ndiko kunakoleta siri za mbinguni.
Amen.
Wakati watu wengine wanahaso, wewe unajua cha kufanya, maana mbingu ishakwambia cha kufanya.
Yes.
Yesu anawaambia wanafunzi, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Na moja ya lango ambalo Mungu analitumia kuzungumza na wana wa Mungu ni lango la ndoto.
Amen.
Unajuaje siri za ufalme wa Mungu? Kupitia lango la ndoto pia. Ni moja ya lango ambalo Mungu ulitumia kuzungumza na watu wake. Tunapozungumza kwa habari ya ndoto iliyobeba kusudi la Mungu, tuchukulie mfano wa Yusufu. Kwenye Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 7, Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia, wakamwambia, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu umeondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikanizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndoto ya pili, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, angalieni nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Hiyo ni Mwanzo 37 mstari wa 9. Mambo ya kujifunza kwenye ndoto iliyobeba kusudi la Mungu kwenye maisha.
Amen.
Jambo la kwanza, hebu sema jambo la kwanza.
Yes. Jambo la kwanza.
Ndoto iliyobeba kusudi la Mungu kwako inaelezeka. Nikisema inaelezeka ni kama Habakuki alivyoambiwa na Mungu, andika ndoto yako kwenye ubao, kila mtu atakapoisoma aisome kama maji. Ndoto, utajuaje kwamba hii ndoto ina kusudi la Mungu kwenye maisha yangu? Ile ndoto sio fumbo.
Yes.
Inaeleweka.
Amen.
Kuna mtu anaweza kukwambia mimi nimeota nimeanguka kwenye shimo, shimo la choo, na wakati ninaenda kwenye ile shimo na karibia ule uchafu nikashtuka.
Ndio. Yes.
Ina maana gani, mtumishi wa Bwana? Hapo lazima uanze kuibabadua. Lakini ndoto iliyobeba kusudi la Bwana yenyewe inakuja imejielezea. Yusufu alipoeleza ndugu zake, ndugu zake waliweza kujua ina maana gani.
Amina.
Kuna watu wanakuona kwa mbali wewe ni injinia, pamoja kwamba hujioni, lakini vitu unavyovifanya vina karata ya kiinjinia, vina neema ya kiaposto aposto, vina neema ya kinabii nabii.
Amina. Yes. Yes. Amen. Amen.
Wanasema huyu atakuja kuwa nabii, atakuja kuwa mchimbaji, atakuwa mtu fulani, ila wewe huwezi kujielezea, ila unaweza kueleza, sema siku moja na mimi nijenge gorofa.
Amen. Yes. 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 Amina.
Leo usiku wakati naomba kwa ajili ya kongamano,
Yes.
nikamuuliza Mungu swali. Nikamwambia, Baba, nakuomba usiku wa leo nionyeshe siri ya kilicho nyuma ya mkoa wa Kilimanjaro.
Amina.
Nini kiko nyuma ya huu mkoa
Yes.
na watu wake?
Yes.
Wale walihudhuria maombi ya lisali moja wanaelewa tulichokuwa tunazungumza.
Amina.
So kabla ya hapo niliona maono makubwa sana. Na yale maono niliona malaika wengi sana.
Amen.
Wale malaika walikuwa ni malaika wa vita, maana walikuwa na mapanga.
Amina. Yes.
Kuna waliokuwa na mapanga, kuna waliokuwa na migeledi, kuna waliokuwa na minyororo.
Yes. Yes.
Na ilikuwa ya moto, inawaka moto.
Amen. Amen.
Na katika vita ile nilichokiona, walikuwa wamekamata viumbe wa kutisha. Sio kama naeleweka.
Yes.
Viumbe wa kutisha wamekamatwa hapa, wanawaburuza kama wamewateka mateka.
Amina. Amen.
Nikauliza, Bwana, hii ina maana gani? Anasema kwenye hili kongamano nimekusudia kuarrest miungu ya Kilimanjaro, kuiteka nyara miungu ya Kilimanjaro iliyotesa watu wangu kwa muda mrefu.
Amen. Glory. Glory. Glory to God.
Nikaona maelfu na maelfu, zile roho zilikuwa zinatolewa kwenye ardhi.
Amina.
Ndio maana nikamwambia watu waje na ardhi.
Amen.
Zilikuwa zinatolewa kwenye ardhi kwa nguvu, zikiburuzwa kama zilizokufa na kukata tamaa.
Amen. Amen.
Sio kama unanielewa nikisema.
Amina, amina.
Nikasema natangaza ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Miungu ya Kilimanjaro leo inaanguka chini.
Amina.
Somebody say fire.
Fire.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Bwana hakuacha kunionyesha. Ngoja nikueleze nilichokiona usiku wa leo.
Yes. Amina.
Wakati ninaendelea kuomba, nikachukuliwa tena kwenye maono.
Amina.
Maono haya niliona roho ambayo kidogo hata mimi imenitisha.
Yes.
Niliona kinyonga mkubwa sana. Kinyonga mkubwa sana. Unajua kinyonga?
Yes.
Tuseme, sijui nisemeje. Sijui nilifananisha na nini. Lakini yule kinyonga alikuwa mkubwa sana.
Yes.
Anabiringisha mwezi. Kama kinyonga anaweza kushika mwezi akaubiringisha. Alikuwa anabiringisha mwezi. Naona mwezi mkubwa umeletwa mbele yangu kama mtu ambaye ana ile darubini ikazumiwa kabisa ikaletwa hapa.
Yes.
Naona anaviringisha, lakini alikuwa kinyonga.
Ndio.
Na yuko kwenye mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio.
Ule mwezi ulikuwa mkubwa kuliko mkoa, lakini niliweza kujua ni mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio. Amen.
Ghafla nikaona watu wanakimbia huko na huko, wanakimbia waliona kile kinyonga.
Yes.
Nasema ni kinyonga, lakini kwenye ulimwengu wa roho nilivyokuwa naona ni kinyonga. Sijui niseme ni li creature. Kiingereza ni nzuri zaidi.
Yes.
Kwa alivyokuwa anabiringisha ule mwezi, akawa anaangalia, ana hasira, ana ghadhabu na watu wa Kilimanjaro.
Amina.
Ghafla akaacha ule mwezi, akaanza kutembea kwenye mitaa.
Yes. Amina.
Akikanyaga hapa, anaweza kanyaga mwingine labda kule Machame.
Yes.
Na mwingine akakanyaga labda Himo au Kia.
Yes.
Lakini niliona watu wakikimbia. Na yule kinyonga aliweza kutoa ulimi na akakukwapua.
Amina.
Yaani anakupiga pa anakumeza.
Amina. Yes.
Pa anakumeza.
Yes.
Sasa mimi nilikuwepo.
Ndio.
Ninaona tukio linavyoendelea. Ghafla yule kinyonga akaona kwamba nimemuona.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa ambaye hafanani na wengine.
Amen. Amen.
Kaniona.
Apa.
Wana wa Mungu, yule kinyonga alinigeukia.
Yes.
Imagine. Alinigeukia kwa hasira.
Amina.
Nilitoka kwenye yale maono. Maana alikuwa anakuja, yani amejiandaa kuja. Nikatoka kwenye yale maono nasema enough. Sio watu wananielewa.
Amen.
Nikasema enough.
Bwana akaniambia kuna hali, unajua kinyonga ni mwendo mdogo.
Yes. Ndio.
Watu wanacheleweshwa kufanikiwa Kilimanjaro.
Ndio. Ndio.
Mambo yaende slow slow sana.
Ndio.
Kuna nguvu lazima tuibomoe leo.
Amina.
Tunapoenda kuisemesha ardhi, hatima zilizowekewa kucheleweshwa zikawekewa wepesi katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen. Power.
Somebody say fire.
Fire.
Wangapi wameanza kunielewa?
Amen.
Nataka nikwambie huko kwenye madhabahu hatari sana.
Amina.
Kama ulikuwa uelewi sasa anza kuelewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ananionyesha kilicho nyuma ya Kilimanjaro.
Amina.
Kuna hatima zinaenda taratibu.
Yes.
Kuna biashara zinaenda taratibu.
Yes.
Kuna ndoto hazitakiwi kutokea.
Yes.
Lakini Bwana akaniambia, Apostle, nimekuita, kakomeshe hiyo.
Yes. Yes. Amen.
Kakomeshe hiyo.
Power of God.
Ananiambia kakomeshe hiyo.
Power.
Na mimi nasimama kama sauti ya Bwana.
Power. Amen.
Bwana amenipaka mafuta. Kila mnyororo uliokamata katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Kila gereza lilokufunga lipasuke kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Kila aina ya kifungo kikatike leo.
Yes.
Sema katika, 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 kwa jina la Yesu.
Amen. Katika, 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 kwa jina la Yesu.
Mpendwa msikilizaji, naamini umebarikiwa na kipindi ambacho umetoka ukisikiliza muda huu. Basi kama ungependa kuachilia sadaka yako, basi unatuma katika namba ya 0743010082. Narudia tena hiyo namba ya M-Pesa ni 0743010082. Jina litakuwa ni Apostle Emmanuel Malisa au Emmanuel Malisa. Lakini pia kumbuka mwendelezo wa kipindi utaendelea kesho muda na majira kama haya saa 3 usiku, na kesho kutwa Ijumaa pia majira kama haya haya. Lakini pia nikukumbushe kuhudhuria ibada zetu za maombi na maombezi kwenye senta yetu ya maombi na maombezi iliyoko nyuma ya sekondari ya Kiboriloni. Kumbuka ni Kiboriloni, njia ya Udimoshi. Ukifika pale sekondari ni tuta la kwanza la pili, utaona bango limeandikwa senta ya maombi na maombezi. Kwa hiyo karibu pale kila siku ya Jumanne kuanzia saa 10, Ijumaa saa 10 na Jumapili ni saa 9 mchana. Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini pia kama una shuhuda unaweza ukatuma pia katika namba hizo na sisi tutasoma katika vipindi vijavyo. Mungu wa mbinguni akubariki. Ulikuwa na mimi Apostle Emmanuel Malisa. Shalom shalom.